Maana tuna maiki ziko nyingi sana. Kwamba tunaimba kista? Tunaimba wakati tunaanza kuamini, tulikuwa tunaimba hamna kupiga kelele. Tunaimba, nakwambia hata makofi ya taratibu hivi ya hivi. Ninavyozungumza ndio hata haisikiki pa, hamna hivi. Kibibi harusi. Bwana abariki sana. Kuimba kiholela wala kwenye madhehebu. Waache watu imbie. Lakini bibi harusi yeye anakwenda kuolewa. Wana mfano mmoja anasema unapokwenda kuolewa lazima utajinani, huna haraka, huna papala. Ha, hivi. Ndio tulikuwa tunafanya hivyo ndugu. Nasema kweli. Hivi. Na kutembea tulikuwa tunaingia taratibu vizuri. Hata inzi ana shida. Na inzi atapiga kelele. Woo! Sasa hilo kundi litakuwa kundi kama la Waeskimo waliopigwa na baridi kwenye nchi za baridi zile, mpaka inabidi awe kwenye koti ili apate joto. Hilo ni hatari. Tunaambiwa imba katika umechangamka. Bwana bariki sana. Si Biblia inasema ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Si nasema hivyo? Si ndivyo inasema? Kuna mtu miongoni mwenu anayeteseka na aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Kuimba unachangamka. Haleluya. Usiimbe kwa kuzubaa. Usiimbe kizeezee. Mimi hapa ni mzee lakini siimbaki kizee kizee. Siimbaki kizeezee mimi. Kuna mtu mwingine alikuja akaniomba msamaha. Siwezi kumsema ni nani. Mimi nilipokuwa unaruka ruka hivi nifikiri wewe ni mtu wa dhahebuni. Ndivyo nilivyo. Kwa nini uimbe kinani? Hapa tunapokuja hapa, tunakuja kwa mfalme mwenyewe. Hey! Unapokuja hapa, unaliona jambo hilo, ujiachie kwake. Usije hapa kwa kuzubaa zubaa, unaanza kushangaa. Unakuwa kama lindege fulani iliyozubaa. Haleluya. Kuna siku moja unaweza kukuta kwamba tai iko kwenye ndege. Mandege mengine anasema, "Ha, ruka na wewe, sisi tunaruka." Lindege linaangalia tu. Unajua kunena kwa lugha. Tai linaangalia tu. Tundege tunaruka karibu na yeye. Tai linaangalia tu. Lakini litakaporuka hawalioni tena. Maana kule itakapofika huko hawawezi kufika. Kwa sababu nikueleze hivi, tai anavyoruka juu ndivyo anavyoangalia chini, anaangalia mawindo yake. Unajua ni jambo hilo wapendwa? Sisi ni tai, sio watu wa kuzubaa zubaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaendelea kidogo, hebu twende. Anasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na mafuta si mafuta ovyo ovyo. Hapana. Hapo ndipo mmeniweza kweli kweli hapo sasa. Ndio tunaenda vizuri. Amen. Lakini mkae na zile zingine zikae chonjo chonjo. Maana huyu anaweza kadondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Anapozungumza hapa, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa. Wazee, tunapozungumza wazee ni wale walilo nalo nini? Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni wale walio nalo nini? Sasa wewe hata fungu la 10 hutoi. Wewe ni mzee gani? Kwenda kutoa pepo hatuwezi kumtoa. Tunarudi nyuma, unaanza kuaga kwamba mimi na shida.
Kwa sababu sio askari kutosha. Unaliona hilo? Mzee wa kanisa ni mfano kwa watu, na yeye ndiye anahitajika asimamie mambo. Tunaposoma kwenye uzee, sio kuwekewa mikono, ni yule ana ujuzi, sio maarifa ya kichwa, ujuzi, maana ni maisha yake, na anapotamka ndivyo anavyofanya. Ni mfano kwa wengine. Mzee, tunapozungumzia mzee ni neno zito la kilindi. Tunapozungumza mzee, ha? Mzee au tunapenda tuite tu wazee? Tunapenda tuite tu wazee. Mzee si mtu wa makundi makundi. Wazee wengine hata usipompa mimbara anakasirika na anaondoka. Ujue unapimwa uzee wako ukoje, unapimwa uvumilivu wako ukoje. Unaliona jambo hilo? Uzee. Eh? Si mmenipeleka mbali tena, sini? Sura ya 5, hebu tuanze. Anasema hivi, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Anawasihi wazee walio kwenu. Niliona hilo, wazee walio, sio watu wa majungu, sio watu wa kupiga simu ovyo ovyo, sio watu wa kutoa siri za kanisa lake, sio watu wanaomsengenya, sio mzee anayesengenya mchungaji. Unaona jinsi ilivyo? Tunapozungumza kuhusu mzee, tunaelewana wapendwa? Tunapozungumza kuhusu mzee, hebu nitafutie fundisho la Wanikolai katika kitabu, nafikiri ile fundisho la Wanikolai, sijui kama nitalipata kidogo, lakini nilikuwa niko hapa, si kama nitarudije hapa. Ile fundisho la Wanikolai, hebu nitafutie kidogo, tuchole hapa kidogo. Fundisho la Wanikolai ni wakati wa kanisa Pergamo. Tunaenda taratibu leo. Tusiwaze sana kuhusu mvua. Umeshafika pale? Fundisho la Wanikolai. Kuna sehemu nataka nizungumze kuhusu mzee. Ngoja niwahi tu mimi. Maana nitalipata haraka sana. Lilianza kama tendo katika wakati wa kwanza. Yaonekana kwamba shida ilikuwa katika maneno mawili: wazee wa kanisa, makasisi, na wachungaji, maaskofu. Ingawa maandiko yanaonyesha kwamba kuna wazee kadhaa wa kadha katika kila kanisa. Baadhi ya watu walianza miongoni mwao, akiwemo Ignatio, kufundisha kuwa wazo la askofu lilikuwa kwamba yeye ni mtu mwenye cheo kikubwa ama mwenye mamlaka na amri juu ya wazee. Sasa ukweli wa mambo ni kwamba neno mzee, unaona, linaonyesha mtu huyo ni nani, ambapo neno askofu linaonyesha huduma ya mtu huyo huyo. Mzee ni mtu mwenyewe, askofu ni huduma ya huyo mtu.
Mzee siku zote limekuwa na kila mara litakuwa tu likimaanisha umri wa mtu katika Bwana. Mnaliona hilo? Ni umri wa mtu katika nini? Ama amewekewa mikono na kadhalika, bali ni kwa sababu yeye ana umri mkuu zaidi, yeye amekolea zaidi, amefundishwa, si mwanafunzi, ni mtu anayetumainiwa kwa sababu ya ujuzi na uthabiti wa ujuzi wake wa Kikristo wa siku nyingi. Mnaliona hilo wapendwa? Mnaliona? Bali sivyo, maaskofu hawakushikilia nyaraka za Paulo, bali walipendelea kwenda kwenye taarifa za Paulo ya kwa wakati alipowaita wazee kutoka Efeso. Unaona jambo hilo? Ni mzee ambaye amekuwa ana umri mwingi, ana ujuzi, amefundishwa. Unaliona hilo? Ina maana kwamba si mgunaji, halafu sio mkwepaji wa mambo ya kanisani, sio mkwepaji. Na mara nyingi watu wengi tunakwepa. Ukipewa kazi unakwepa, tumwachie mwenyewe. Wewe hustahili kuitwa mzee, na ni afadhali waache hiyo kazi kuliko kujidundika pale ukawa ni picha wakati huna sifa ya kuitwa mzee. Unaliona hilo? Mzee sio mpingaji. Mzee sio mtu ambaye unaona zungumza, kwa sababu tunalionyesha ili liweze kuelewa vizuri kwamba mzee, neno mzee ni mjuzi anayaishi maisha hayo. Unaliona hilo? Hebu nenda sasa kwenye nani, kwenye nafasi ya 2,000 kila mwezi. Utakuta kuna watu hawajawahi na huku ni wazee. Mzee ni mtu anayetoa mfano kwa wengine. Naona hata amina zichache leo. Na hukumu ya Mungu huanzia kwenye nyumba ya nani? Sisi ambao ni wazee. Na Petro anasema na wasihi wazee walio kwenu. Tunarudi pale pale, turudi kwa Petro. Na wasihi wazee walio kwenu. Ngoja hubiri tu atatoka hapo, msimu utaisha. Itakuwa ni juu yako. Atatoka hapo tu hapo. Na kweli nitatoka, lakini habari ndio yenyewe hiyo. Habari ndio. Habari ndio hiyo. Ngoja. Anasema na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Na ndugu Branham hata shemasi anasema mpaka yule mtu akaguliwe tabia zake.